Majina naitwa Sadam Maida. Kwanza napenda kushukuru uongozi wa wilaya kwa kufanya uzinduzi wa wiki ya maji hapa kijijini kwetu. Pili, napenda kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya tano na serikali yake ya Chama cha Mapinduzi kwa kutuboreshea miundombinu yetu ya maji ambayo ilijengwa tokea 75 mpaka kufikia mwaka 2016 ilikuwa haijafanyiwa ukarabati wowote ule. Kwa hiyo kwa makarabati hayo namshukuru sana Mheshimiwa Rais, tena Mungu ampe nguvu na imani kwa wananchi wanyonge kama sisi wa Mkwaya. La pili, ningependa kuomba uwepo wako mwenyekiti wa CCM wilaya, utusaidie wananchi sisi au jumuiya sisi watumia maji haya ya Kisimani Newala. Kuna swala moja, kabla mradi hujafanyiwa marekebisho, maji tulikuwa tunapata ya uhakika masaa 24. Uwe masikini utapata maji, uwe tajiri utapata maji bure. Baadaye ikaja utaratibu, ikawa muda wa masika maji hayauzwi, ila muda wa kiangazi maji yanauzwa tena kwa bei nafuu. Lakini baada maji haya kufanyiwa ukarabati, tukaletiwa taratibu kama maji inabidi tuchangie plastiki moja shilingi 50. Kwa hiyo kama mimi kijana nisiokuwa na familia kubwa, mahitaji yangu kwa siku inabidi nisipungue kuwa na 200 mfukoni ninunue maji plastiki 4. Kuna watu ambao wana familia kubwa zaidi ya watu 10, mwingine kwa siku inabidi asipungukiwe na shilingi 1000 kuchangia maji ama shilingi 500 kuchangia maji. Ukipiga hesabu hiyo ndani ya mwaka, mtu mmoja ni mwingine anatumia hadi 300,000 kwa ajili ya maji, ambaye maji hayo wakati hawajafanya marekebisho tulikuwa tunapata bure watu wote, maskini, tajiri, mbuzi, ng'ombe, mifugo yote walikuwa wanatumia maji bure. Lakini baada ya kuboreshewa imekuja kuwa mwiba kwetu sisi watumia maji yale. Usipokuwa na 200 mfukoni, huduma ya maji hauna. Kajitafute, ukipata katumie maji, utaenda kupata maji. Kwa hiyo nikuombe mwenyekiti na viongozi wa RUWASA na viongozi wetu wa kijiji na kata, muliangalie hili, angalau mtuletee utaratibu kama tuchangie maji, ikiwezekana tuchangie kama kwa mwaka, kuwe na utaratibu kama kila kaya kwa mwaka 5,000 au ama 7,000, itakuwa rahisi zaidi kuliko hii huduma ya shilingi 50 kila utapohitaji maji. Muda mwingine utakuwa unahitaji maji shilingi 50 hauna, kwa hiyo huduma ya maji itakukosa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nilikuwa na hayo.